Sana unamwona Polepole ni kama mwimba tarabu anaimba mafumbo mara tuna wahuni, tuna wahuni. Mimi niseme wazi, mimi namtazama Polepole kama muhuni namba moja kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo ndivyo mimi ninavyomtazama. Kwa huyu ni mtu ambaye anakifanyia ukatili chama chake cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi sasa hivi kimekuwa makini sana, hakitamfukuza, ataondoka mwenyewe. Kwa hiyo nikubaliane na wewe hilo la kwanza, wahuni kwenye jamii ya watu wengi huwezi kuwakosa, yani very right. Lakini namna gani tunashughulika nao? Ni wakina nani hao wahuni? Sisi wanachama cha Mapinduzi tunamuona Humphrey Polepole ni muhuni kwa sababu anayoyasema husemwa na wahuni tu, wahuni tu ndio anaweza akatoka, baba yake amekaa vibaya, anaona nyeti za baba yake, badala ya kumfunika anaenda kuambia mtaani kwamba baba yangu msimuone vile anamshipa. Huyu ni muhuni. Hakuna definition nyingine ya kumwita Polepole, ni muhuni.
Niseme kwamba wabaya ni wabaya tu, kama unavyoona huyu mtu anachokizungumza ya kwamba Polepole amekuwa ni mtu wa kukandamiza chama chake, lakini mimi niseme kwamba hata ndani ya chama mtaweza mkawa wabaya, lakini wema wa wakosi. Kwa hiyo Polepole huwa ni Mungu ameweza kumtumia kwamba aweze kutoa maovu ama aweze kupingana na ubaya kama huo bila kuangalia hasara ambayo ataipata ama heshima ataweza kaikosa ndani ya hicho chama ama akakoswa pesa, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kupata heshima ni kuzumu watu, kuweza kuumiza watu, kuua watu, kuteka watu. Wanajua kwamba ndio heshima, kwa sababu mtu pale anapomteka mtu amemuumiza ama amepewa ahadi ya kwamba ukiweza kutimiza hili utapata gari, utapata nyumba ama utapata kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo Polepole ni mtu ambaye amejitenga na kitu kama hicho. Kwa hiyo ukionekana umejitenga kitu kama hicho, inaonekana kwamba wewe ndio unaharibu amani ya nchi ama wewe ndio unapingana na hicho chama. Lakini mimi nisemecho kwamba hivi kama alivyozungumza kwamba huyu ndio Polepole ni muhuni. Sasa huyu na Polepole yupi muhuni? Mimi niseme kwamba wabaya ni wabaya tu. Hivi ni kwa nini watu mnakuwa na mioyo mibaya ya namna hiyo, hata ile huruma hamuna? Ni kwa nini watu mnakuwa wabaya wa namna hiyo, hata ile huruma hamuna? Hii ni kwa sababu watu, yaani nimekuja kuona kipande kikubwa sana, kwa sababu kipande cha ubaya ni kipande cha zinaa. Ni kipande cha zinaa. Kama mtu unafanya mambo ya zinaa sana, unafanya kwa sana, huwezi ukawa na huruma na mtu. Na huyu mtu unavyomwona kwamba huyu ndio mbaya, yaani haya ndio mabaya na tabia zake inaonekana kama vile jambazi, kwa sababu kama wewe unaona ya kwamba watu wanaulia, wewe huwezi ukaona umuhimu wa kulia na watu wanaulia, huwezi ukaona umuhimu wa kuongea. Unasema kwamba chama chetu kiko vizuri, na kati watu wanalia, watu wanaonewa, watu wanatekwa kila siku, watu wanauawa, alafu unajiona kwamba uko salama. Hapana, ifikie mahala kwamba hata wewe mwenyewe ujitathmini, na ndio maana ulipoongea hapo hivi nafsi yako inakusuta, lakini kwa ajili ya kutafuta vipande vya fedha kwa njia ya namna hiyo, pesa ya damu, pesa ya damu, pesa ya aibu, hiyo ni pesa ya aibu. Lakini unaona ya kwamba ni vyema kwamba ngoja niongee kwenye media ili ionekana mimi nimeongea, huenda wataweza wakaniona kule hivi kwenye system, nitaweza wakaniona na mimi nikapata kitu fulani. Lakini nikwambie brother, hiyo ni pesa ya aibu, ni pesa ya damu, ni pesa ambayo unaila hauna furaha, kwa sababu pesa ya furaha haijalishi kwamba utapata kidogo, lakini kama kile unachokipata kwamba ni cha haki, ni cha halali, hiyo ndio pesa brother, na hiyo ndio heshima. Heshima sio ukapo hivyo na bweka bweka kama vile mbwa. Watu wanaonewa, watu wanatekwa, watu wanauawa, alafu unakuja kusema kwamba Polepole ni muhuni. Ni muhuni, uhuni wake uko wapi? Wewe ndio muhuni, jambazi mkubwa wewe. Wewe ndio muhuni, una tabia za kimalaya, una tabia za kihuni, una tabia za kijambazi. Nyoka wewe. Wewe nyoka.
Unatafuta unaongea ili ionekane kwamba umeongea, ionekane umeongea ili upate vipande vya fedha. Nyoka wewe, nakwambia nyoka mkubwa. Watu wanaumizwa, watu wanauawa kila siku. Wewe Polepole anakuja kuongea kwamba inaonekana kwamba Polepole anapingana chama, yeye ni mtu mbaya, sijui nini. Watu kama hao ukija kuangalia hata tabia zao, namna wanavyoishi ni tabia za kimalaya, ni tabia za kijinga, ni tabia za yani, ni mambo machukizo ni mengi, kwa sababu kama mtu anafanya machukizo mengi, wewe utakuweje na huruma? Hauwezi ukawa na huruma na watu wengine.